Waziri wa Maji Juma Aweso ameweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Ndelenyuma Lutukira wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 unaotekelezwa na mkandarasi Dime to Cluster Lily Hope Limited unaotarajiwa kuhudumia wananchi wapatao 4331 ambao umefikia kiwango cha asilimia 87.5 na maeneo mengine wakiendelea kupata maji. Aidha, wananchi wa kijiji hicho wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huo wa maji ambao unakwenda kumaliza kabisa changamoto ya maji katika eneo hilo. Waziri huyo akizungumza na wananchi wa Ndelenyuma katika halmashauri ya wilaya ya Madaba amemtaka mkandarasi kuwa ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu mradi huo uwe umekamilika ili wananchi wapate maji safi na salama. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Madaba Dr. Joseph Kizito Mhagama ameeleza kuwa hadi sasa hakuna kijiji cha Madaba ambacho hakina maji. Hivyo amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anaziweka katika sekta ya maji na kuifanya Wizara ya Maji kuendelea kupeleka miradi ya maji katika.
Mheshimiwa Waziri, Madaba tunapofunga awamu hii, miaka hii minne ya mama, unaenda kukamilisha maji vijiji vyote vya Madaba. Tufikishie salamu za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, lakini ni kipenzi kikubwa cha wananchi wa Madaba.
Ndugu zangu Wanandelenyuma, huu mradi ni mkubwa, mradi wa bilioni 1.6 ambazo zimetolewa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanandelenyuma pamoja na Lutukira kupata huduma ya maji safi na salama. Zaidi ya wananchi 4331 wanaenda kunufaika na mradi huu. Mradi upo asilimia 86.7. Nimuombe mkandarasi na msimamizi wa mradi huu kwa maana DM, kabla ya mwisho wa mwezi wa 10 hatutaongeza muda wa kuendelea kufanya kazi. Muumalize mradi, mukabidhi kazi kwa viongozi, watu wa Madaba waweze kunywa maji safi na salama. Niwaombe na niwasihi, tulinde kama mboni ya jicho. Mateso ambayo mliyopata kwa muda mrefu yalikuwa ni makubwa sana. Muulinde na muutunze, uwe na manufaa kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Maeneo ambayo yana changamoto ya maji, ndoa zinatetereka. Ndio mama muda mwingi anaenda kutafuta maji, baba anakuwa mnyonge mwenyewe nyumbani saa 11 yupo mwenyewe alfajiri. Lakini sehemu kwenye mradi wa maji, fanya masiara, watu wanazaliana, viwanda vya uzalishaji vinafanya kazi, sio mchezo. Mama Samia oye! Kwa hiyo kazi ya mama hapa Ndelenyuma itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yapo. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.